Jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi, ni kutoka katika kijiji cha Kengereka A kilichopo katika wilaya ya Hai kwenye kata ya Bondeni. Tumekuja hapa kufuatilia moja ya tukio ambalo mpaka sasa lina utata kuhusiana na binti ajulikanaye kwa jina la Elifuraha Mwacha. Elifuraha Mwacha alikuwa anasoma katika shule ya sekondari huko Manga iliyopo katika mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara ni mpakani tu na mkoa wa Arusha. Mwanafunzi huyo ambaye inaelezwa kwamba alikuwa anaumwa kwa mujibu wa walimu ambao walitoa taarifa katika familia, lakini baada ya muda kidogo familia hii hii ikajulishwa kwamba mwanafunzi huyo amefariki dunia, lakini wakapigiwa tena simu asubuhi yake kwamba bwana, mwanafunzi huyo amehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hapo wilayani katika halmashauri ya Hai. Lakini zaidi sana mtafaruku huu ukaendelea ukapelekea wananchi kutaka kuandamana kwenda kwa mkuu wa wilaya ya Hai hapa kwa ajili ya kwenda kutafuta majibu nini ambacho kimepelekea kifo cha mwanafunzi huyo Elifuraha ambaye alikuwa anasoma huko mkoani Mara. Cha kujiuliza, mwanafunzi amefariki Mara akasafirishwa usiku kucha kuletwa na kuhifadhiwa hapo katika chumba hicho cha kuhifadhia maiti bila utaratibu wowote kufuatwa. Inaelezwa kwamba kwa mujibu wa maelezo ya mhifadhi maiti katika chumba hicho cha maiti ni kwamba sanduku la maiti lilikuja kuwekwa hapo bila kuwekwa katika jokofu, lakini walioleta mwili ule kutoka huko mkoani Mara walisafiri kwenda mpaka mkoa wa Arusha kwa ajili ya kupumzika huko bila familia kupata ushirikiano wowote. Lakini sasa hivi ni majira kidogo ya jioni, inaelezwa kwamba afisa elimu ambaye anatokea huko mkoani Mara kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama alikuja hapa kwa ajili kwenye familia hii kuja kuomba radhi kwa kile ambacho kimejitokeza. Swali letu ni je, msamaha unaombwa kwa sababu ya kosa lipi? Kwa sababu mwanafunzi huyu kama amekufa kifo ambacho kinawapa kila mtu amani, nini ambacho kinaendelea hapa? Lakini tumekuja hapa katika nyumba hii, baba mzazi alikosa kabisa ushirikiano nasi kutuambia lolote, alisema hawezi kutuambia kitu chochote. Lakini ushirikiano huu tumepata kutoka kwa mama mzazi ambaye ametueleza kisa cha mwanaye, huku akisema kwamba mwanaye huyu atamkumbuka kwa mengi. Alikuwa anafanya vizuri shuleni na alifaulu vizuri sana katika matokeo yake ya kidato cha 4. Apumzike kwa amani Elifuraha Mwacha ambaye alikuwa ni mwanafunzi katika shule ya Manga iliyopo huko mkoani Mara.
Naitwa Heshima Filimoni Meena, mama mzazi wa Elifuraha Fredrick Mwacha. Sijapata taarifa za mtoto kuumwa, ila tulipata taarifa za msiba baada ya mwalimu ile kupiga simu kwamba mtoto ameanza tu kulegea asubuhi, wakamchukua wakampeleka dispensary. Baada ya kufika dispensary, mtoto akaendelea kuzidiwa, ndo akamchukua akampeleka hospitali sijui gani kubwa huko. Baada pale hawajafika njiani, kwa kweli mauti akamkuta mtoto. Taarifa za ugonjwa sina, ndo akasema eti ni presha ya kupanda imemuua mtoto, ila mwanangu ana presha ya kupanda. Na muda mfupi sana kuongea naye kwa kweli. Kwanza babake alikuwa anafanya kazi, kwa sababu mimi sio kwamba mimi ndio nilipokea taarifa za mshtuko wa msiba wa mtoto. Babake alikuwa anafanya kazi, ndo mwalimu akampigia simu akamwambia mtoto anaumwa. Akamuuliza anaumwa nini? Akamwambia kwamba ana pressure na hapa tulipo tunamhudumia. Baada hata haijafika nusu saa akapigwa tena simu, hatunaye tena, mtoto amefariki. Babake alianguka pale pale akapoteza fahamu. Baada ya hapo sasa ikawa mawasiliano hamna. Na hata baada ya hapo, baada ya kukaa kufikiria, ikabidi sasa wana ukoo tukae sasa tuweze kuweka mambo sawa kwa ajili ya mtoto. Tukiwa kwenye mawimbi ya kuweka mambo akae sawa, ndo hapo sasa baba yake sijui ndo akawasiliana tena na wanawale kule, akamwambia kwamba jamani, tunaomba mtusubirishe kwanza, tuweke utaratibu wa kikao, tukishamaliza kikao chetu tutawajulisha ni lini Mtatuletea mtoto wetu tumsitiri. Hawajakaa sana, nashangaa nalitoa tena taarifa tetesi kwamba mwili umeshafika wapi? Wilayani. Sasa cha kushangaza ni kwamba huu mwili umefika wilayani, hawakutaka mawasiliano ya huku baina ya huku na kule. Kwa hiyo imebidi sasa wawaambie tusubirini tuje wapi? Tuje hapo wilayani kuja kuhakiki kama mtoto ni wa kwetu. Wamefika kule, cha kushangaza hawakukuta wahusika. Ndio nasikia sasa ndo wakakuta mtoto amewekwa mochwari lakini hajaingizwa kwenye vyombo vinavyohusika. Ndo akamkagua mtoto pale kwa maelezo anavyosema, nguo zake za uniform alikuwa ameziweka pembeni, wakawa ameweka tu kikaratasi cha kujulisha jina la mtoto. Kuanzia hapo sijajua kinachoendelea tena.
Na labda walivyomfikisha waliwatafuta familia au walimwacha tu hapo hapo?
Hawakutafuta familia. Familia baada ya kukaa kama familia ndo sasa ikatoa tafaruku kwetu. Tukasema tutajua mtoto nini kimemfika mpaka akafika umauti. Ndo sasa ikabidi waende ngazi zinazofuata, kuanzia kwa balozi, mwenyekiti, waende mpaka kwa afisa elimu, sijui kwa nani. Ndo nasikia hata yule mwili baada ya kupelekwa pale wilayani ni kwamba hata saini ilikuwa haijatoa ya kupokea ule mwili kwamba umetoka eneo gani. Sasa wakiwa kwenye hizo taratibu ndio ikabidi wafike hapa sasa, baada ya zile taarifa kutoa mtafaruku, ndo serikali kama serikali ikafika hapa nyumbani, ndo akatoka kwenye majadiliano sasa. Kwa kweli waliongea sana, wakaomba msamaha kwa kweli kwa kutokuwa na mawasiliano yale kiubinadamu. Jamani, tusameheeni kwa sababu hata sisi tumeshtushwa sana na taarifa za mtoto kufariki. Kwa hiyo mtuwie radhi, nasi tumechanganyikiwa pia. Basi kama familia tukaona sasa hata tukilumbana yametokea yametokea tu, ndio ikabidi waondoke tu.
Okay, labda katika hali ya kawaida mna mashaka yoyote juu ya kile ambacho kimetokea?
Kweli lazima kupokea hizo taarifa, lazima mtu uwe na mashaka, kwa sababu ungekuwa uko karibu na mtoto hapo ungejua kweli mtoto ameumwa. Yaani imekuwa ni kitu cha ghafla sana. Hata hiyo pressure anaosema kwa kweli mtoto mwezi wa 12 tulikuwa naye hapa tunasherehekea. Ina maana alimondoka tarehe 9 Januari, hata mwezi sijui umefika sijui hujafika, tunapokea taarifa za msiba. Na kinachoniuma ni pale tulipoongea na mtoto kwa kweli kwa uchangamfu mzuri mno. Namuuliza, uko salama mwanangu? Niko salama. Sijachukua muda ndo inakuja ripoti ya msiba. Kwa kweli nilishiwa nguvu kama mzazi. Unajua ni kitu ambacho huwezi kuelezea kwa hali ya mzazi aliyokuwa nayo. Tumechoka kwa kweli.
Inaelezwa kwamba baada ya kuacha mwili mochwari ni kama waliondoka kabisa katika eneo hili la Bomang'ombe.
Walidai kwamba waliamua kwenda Arusha. Sasa sielewi kwamba walifanya utaratibu kwa sababu gani, kwa sababu ilikuwa inatakiwa watu wakilishie mtoto nyumbani kwamba amefika huyu hapa, tufanye utaratibu sawa sawa kumrudisha, kama ni mochari turudisha, tukabidhi kila kitu, tupate na dokumenti za matibabu kule alikokuwa. Hivyo vitu vyote hatujavipata kama wazazi, kwa sababu ndio kitu kilichotufanya tukachanganyikiwa zaidi kuhusu kifo cha mtoto.
Na hapa alikuja nani kwa maana ya serikali, na walizungumza kitu gani ambacho kiliwaridhisha nyinyi na kusema sasa mnazika?
Katika mazungumzo yao walisema kukosea kupo,
Na walikiri kukosea nini?
walikiri kukosea kutokuwa na ukaribu wa mawasiliano. Kwa maana ukaribu wa mawasiliano ulikuwa upo kwa kweli, kwa sababu kama tulipata taarifa mtoto anaumwa, hata mzazi unaweza ukachukua jukumu tu la kwenda kuangalia hali ya mtoto wako ni vipi. Je, naweza nimpeleke hospitali kubwa nikawaisha uhai wa mtoto akaendelea kuishi? Hizo taarifa hatujapata kabisa. Ndio kitu kinachotupa mashaka kwa kweli.
Na wao wanadai ni kitu gani kilichopelekea wamsafirishe haraka haraka kumleta huku?
Wanasema ni majukumu ya serikali. Pale serikali inapoamua kuchukua jukumu la kuandalia maandalizi uweze kuacha kufuata matakwa ya serikali. Kwa hiyo pale aliandaliwa tu vitu vikaja pale ndo akaambiwa apeleke mwili.
Wakauleta wilayani huko.
Kwa kuwa mna mashaka na kifo hichi, labda mlitarajia kwamba uchunguzi wa postmortem wa kuchunguza mwili ungefanyika?
Hiyo kitu tulikuwa tunatarajia, lakini sasa kutokana na maelezo ya hawa waliofika wakasema hamna haja ya kuvuta kamba sana. Kwa hiyo walinyenyekea sana, wakasema jamani, haya yametokea, yameshatokea. Hata tungesema tukafanye hivyo, tufanye nini, mtu ameshapoteza uhai.
Na kwenye kufanya uchunguzi wao walikuwa wanasema kwa nini labda hawapendelei hilo lifanyike?
Kwa hapo sijajua alichoongea kuhusu hilo lisifanyike, sababu kwa kweli niko kwenye mawengewenge sana, siko vizuri. Siko vizuri kwa kweli.
Huyu ni mtoto wako wangapi?
Huyu ni mtoto wangu wa tatu, ndio mtoto wangu wa mwisho kabisa, kisiwanda changu.
Na alipokuwa akisoma alikuwa anakuambiaje labda akiwa mkubwa anataka kusaidiaje?
Kwa kweli alikuwa anasema mama, nikipata kazi sijali mamangu, tutajiinua kimaisha. Nawapenda sana wazazi wangu, sitaki niwaache kwenye hali mliokuwa nayo. Najua mnanipigania, ipo siku na mimi tu nitakumbuka fadhila za wazazi wangu. Basi tukawa tunamuombea kwa Mungu tu, linalobaki ni maombi tu, hatuna la kuongeza kwa kweli. Na mtoto alikuwa kwenye alama nzuri sana kimasomo, hata alivyokuwa hii form 5 alutuleta division nzuri, division 1. Kwa kweli hakuwa kwenye hali ya kusema ni wa chini, hapana. Alikuwa anapambania elimu kwa kweli, na alisema nitapambana na elimu mpaka hapo maisha yangu atakapokaa vizuri, niweze kuwasaidia wazazi wangu wakae kwenye level nzuri.
Tumepata mshtuko mkubwa sana, na ndoto za mtoto zilikuwa ni nzuri sana. Christmas amekula pale kwangu, mwaka mpya amekula pale kwangu. Tuliandaa sherehe kidogo kama familia, tukiwa na watoto wote, washemeji zangu, mama, baba, tukafanya sherehe fupi pale. Na aliongea na wadogo zake akasema, wadogo zangu someni, elimu ni nzuri, nimesoma, nimepambana, nimeenda chuo, nimeenda form 5, na waombea wadogo zangu. Mpaka akawa anawapa na formula mitihani inavyotoka form 4, jinsi mitihani inatoka, nawaambia wadogo zangu someni. Kwa hiyo hata juzi tulivyopata hizi taarifa, wadogo zake wamekuwa kwenye simanzi kubwa sana mpaka sasa hivi ninavyoongea. Wanasema mama, dada imekuwaje? Tukasema kwa kweli hatuelewi. Dada ni hivyo imekuwa. Walipata taharuki kubwa sana, watoto wamelia sana. Mpaka hivi tunavyoongea wanasubiri mwili wa dada yao, sijui itakuwaje. Ni watoto wa form 3, wengine wa darasa la 6, walikuwa wanampenda dada yao.
Labda asubuhi kilichojiri ni nini kabla ya kuja kwa mkuu wa wilaya hapa?
Asubuhi ya leo kama uongozi wa kijiji cha hapa Boma Ng'ombe wameonyesha ushirikiano na sisi ndugu wa familia hii iliyopata na msiba, wamekuja hapa tangia jana, tumekuwa nao, tumezungumza mambo mengi, wakapiga simu kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akatuma mwakilishi akaja, mpaka walipotuma wapelelezi mchana, amekuja askari hapa na jopo kubwa sana limekuja hapa.
Inadaiwa kwamba wananchi walitaka kuandamana kutokana na kutokuridhishwa na namna ambavyo mwili ulipokelewa hapa.
Wananchi walitaka kuandamana, lakini kutokana na kwamba mkuu wa wilaya alituambia kwamba nakuja saa 4, baada ya saa 4 nitakuwa na kikao. Tukasema wananchi tuwe na uvumilivu mpaka saa 5, kama hatutaona wamefika ndio tuchukue hizo hatua za kwenda mbele. Hata kwa mkuu wa mkoa walikuwa wako tayari kufika.
Na changamoto kubwa ilikuwa ni nini?
Changamoto kubwa ilikuwa wananchi wanataka kujua kwamba huyu mtoto kwa nini ameletwa kwa mazingira hayo akatelekezwa pale wilayani, kwa sababu alivyofika akawekwa hapo wilayani mochwari. Wazazi walipofika kujiridhisha kwamba mtoto wetu ni kweli ni wa kwetu, majokofu matatu zaidi ya matatu yalikuwa hayana watu, na walifika pale saa 12. Huwezi kuniambia saa 12 hiyo kuna watu ambao wamekuja kuchukua miili pale wilayani, kitu ambacho sio kweli. Kwenye saa 2, saa 3 na kuendelea ndio unakuta miili imechukuliwa. Kwa hiyo kwa muda huo wa saa 12 majokofu yalikuwepo hayana watu. Baada ya kufungua akakuta hakuna miili, ndio anakuja kuona jeneza liko hapo chini. Kufungua wakakuta ni mwili wa mtoto wetu. Kwa kweli kiliwashtua na wakapata mshtuko.
Sasa yule ambaye alikuwa mochwari akasema kwamba mimi nimekabidhiwa mwili, wahusika wakaondoka. Wakasema kwamba wahusika wanaohusika na huu mwili watakuja. Na kweli walivyofika wakakuta kama hivyo mwili ulivyoachwa, na wahusika walioleta huo mwili wameondoka, wameenda kupumzika Arusha. Wakati huo mume wangu alipiga simu akasema tunakuja. Sasa tukashindwa kuelewa kwa nini hawakusubiri waweze kufanya makabidhiano kati ya wao wazazi na wale wahusika ambao walituletea ule mwili. Hicho kitu ndio kimeleta taharuki hata kwa wananchi kwamba kwa nini watuletee mwili wa mtoto kama mnyama. Na mzazi alipopeleka mtoto alienda akamkabidhi kwa dokumenti zote, amelipa ada, ameweka saini, yani kila kitu, taratibu zote zinazohusika na mambo ya shule mzazi amekamilisha. Sasa anapotuletea sisi mtoto, tayari mtoto yuko katika hali nyingine, alafu yani makabidhiano hayakuwa hivyo. Kwa kweli wananchi kama wananchi, kile kitu kimewauma sana. Sisi kama wazazi, familia, baadhi ambao tuko huku na wengine wako kule Masama wanasubiria mwili wa mtoto, wako kwenye majonzi makubwa sana.
Mtoto mama anaeleza kwamba hakuwahi kusumbuliwa na pressure. Mnahisi nini inaweza kuwa ni chanzo labda cha hili?
Kwa kweli mtoto anapoenda shule, wazazi huwa tunawapeleka watoto kwenye vipimo, na kwenye familia yetu sisi hatuna historia ya mtoto kuwa na sukari wala pressure kwenye familia yetu. Lakini kwa karne hizi hivyo vitu vinatokea. Mtoto mdogo wa miaka 5 unaweza kukuta ana sukari, ni vitu vinatokea. Sasa hatuwezi kujua kwamba huyo daktari kweli alithibitisha kwamba mtoto ni sukari ilipanda juu ikampelekea kifo, au ni pressure, au mtoto amecheleweshwa kupata matibabu. Maana
Unadhani suala la samaha peke yake linatosha kuwaridhisha nyie ndugu kwamba ni kweli huyu mtoto amefariki?
halitoshi. Sasa wahusika wakatuambia kwamba kama mnataka kujiridhisha kwa ajili ya vipimo na nini, prosesi zake ni ndefu na itabidi muwe wavumilivu.
Itachukua siku ngapi?
Tutajua kwa sababu ni mambo ya kitaalamu kwamba itachukua siku ngapi.
Sawa. Sasa hivi tumeona kuna adhabu zinaweza zikapelekea pia wanafunzi kupoteza maisha au kudhurika kama ambayo ilitokea Moshi hapa juzi kati. Labda sio sehemu ya mashaka, labda huenda alipewa adhabu, labda mnafikiria huenda labda ndio lilipelekea hilo.
Hivyo vitu vimekuwepo mashuleni, na sisi kama wazazi ndio maana tulikuwa tuna hayo mashaka kwamba inawezekana alipewa adhabu ikampelekea umauti. Na kitu kingine ambacho kilitupa wasiwasi kwamba uongozi wa kule wanasema kwamba tunataka kuleta mwili kwa haraka. Tukasema hapana, sisi kama wanafamilia tunataka tuweke kikao ili ule ugeni ambao unakuja tujue tunaupokeaje. Lakini wao wakawa wanafosi. Sasa ile kufosi sisi pia ikatupa mashaka. Baada ya kutupa mashaka tukasema labda ile taharuki ambayo inawaletea watoto kule shule ina maana kwamba ule mwili uko pale bwenini shuleni, mwili si uko mochwari. Sasa ile taharuki ya watoto inawapelekeaje, yani watoto kuwapa taharuki kiasi hicho? Tukawa inatuletea akilini kwamba inawezekana labda kuna tukio tofauti limetokea ambalo limepelekea watoto wengine kupata nini hiyo taharuki.
Kwa mwisho kabisa, kama familia tunaondoka na lipi? Tunazika tukiwa tuna sintofahamu ama tunazika huku tukiwa tunahitaji serikali ifanye utafiti?
Mwisho kabisa kwenye huo utaratibu wa kufikia mwafaka sikuwepo kwenye hayo mahojiano, kwa hiyo sitaweza kuelewa kwamba wamefikia kwamba wameridhia kwamba wanazika au la.
Wamesema wanazika Jumatano.
Wamesema wanazika Jumatano na sijajua kwamba huo uchunguzi unaendelea au la, sijaelewa.
Lakini matamanio yako ni lipi lingefanyika?
Unajua jambo linapotokea kama mama mtoto alivyosema, tutalumbana pasipo kupata majibu, tutakubali matokeo. Tumeshaletewa mtoto, mtoto ni wa kwetu, tumeshampoteza mtoto wetu, tulikuwa tunampenda, alikuwa na ndoto zake nzuri, leo hii hatunaye. Hatuwezi kumweka hapo kwa sababu yeye sio mboga kwamba tutaweka kwenye friji tule, tutamhifadhi.